Takwimu za mwaka 2018 zinaonyesha kwamba kilimo kinaajiri takribani asilimia 58 ya Watanzania wote, lakini pia kinachangia asilimia 28.2 ya pato kwenye pato la taifa. Lakini zaidi ya hapo, kati ya asilimia hizo, sekta ndogo ya mazao imechangia asilimia 16.2 ya uchumi wa taifa. Aidha, katika mwaka 2015 mpaka mwaka 2019, sekta ya kilimo imeendelea kukua kwa wastani wa asilimia 5.2, ambapo sekta ndogo ya mazao imeendelea kukua kwa wastani wa asilimia 5.8. Kilimo pia kinachangia maendeleo ya viwanda, lakini kinawezesha upatikanaji wa malighafi kwa zaidi ya asilimia 65 ya viwanda vyote vilivyoko hapa nchini. Ndugu washiriki, kilimo chenye tija katika nchi yetu kitasaidia kuwepo kwa uhakika wa chakula, lakini pia lishe bora. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, uzalishaji wa chakula umeendelea kuimarika na hivyo kuiwezesha nchi yetu kujitosheleza kwa chakula kwa asilimia zaidi ya 120. Hongera sana wakulima kwa kufanya kazi nzuri ya uzalishaji wa chakula. Kutokana na uzalishaji huu ambao umezidi malengo yale ya uzalishaji ya mahitaji ya chakula nchini, tumekuwa na ziada ya zaidi ya tani milioni 2.8 ambazo hizo zinauzwa ndani ya nchi na nje ya nchi, na hivyo kuziwezesha nchi jirani kuja kununua chakula cha aina mbalimbali kutoka kwetu, lakini pia kuwasaidia wakulima kuweza kupata fedha kwa ajili ya matumizi mengineyo. Ndugu washiriki, pamoja na mafanikio hayo, bado kilimo kina changamoto mbalimbali zikiwemo matumizi hafifu ya pembejeo bora, yani mbegu bora, mbolea, viuatilifu, mabadiliko ya tabia ya nchi, ambapo katika maeneo mengine kumekuwa na ukame, lakini mwaka mwingine kuna mafuriko, na mwaka huu Kilosa kulikuwa na mafuriko makubwa sana ambayo yameathiri kwa kiwango kikubwa uzalishaji wa mazao mbalimbali. Poleni kwa hilo.